Kuwa na mwenyekiti wa Kenya Reform Party, Bwana Ruhiu, Kenya Reform Party. Kabla hajajitokeza, wacha nialike Sheikh Juma Ngao. Sheikh Juma Ngao kutoka Pwani. Dakika moja tu, dakika moja tu.
Basi wale Waislamu, assalamu alaikum. Na kwa wale Wakristo, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa wale wa Nairobi ni aje? Mambo, muko chonjo kabisa. Mgeni wetu wa heshima katika siku ya leo, mkombozi wa Kenya na Afrika, Raila Amolo Odinga, pamoja na naibu wako Martha Karua na ndugu yangu Kalonzo Musyoka, all protocol observed. Niko hapa nimeandamana na maofisa wawili pia wa baraza. Ninaye Sheikh Abubakar Amin Alalawi, vice chairman yuko pale, na mwenyekiti wa KEMNAC Nairobi Region Sheikh Jihad yuko pale. Nataka mnisikize kwa makini. Baba, naomba niruhusu nianze na Mathayo 7:15 kwa sababu rais wa sasa hupenda kuquote Bible. Yesu anasema, Mathayo 7:15 anasema, jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Watu hao mtawajua kwa matendo yao. Bwana asifiwe sana. Ni sawa aya, si sawa? Au nimedanganya? Sasa nataka twende moja baada ya moja. Yesu anasema manabii wa uongo mtawajua kwa matendo yao. Rais wa kwanza wa Kenya Jomo Kenyatta hakupendelea dini yoyote. Wakristo, Waislamu, Wahindu, equal treatment. Akaja Daniel Moi, hakupendelea dini yoyote. Waislamu, Wakristo, Wahindu, Njuri Ncheke, wazee wa kaya, equal treatment. Akaja Mwai Kibaki, hakupendelea dini yoyote. Kibaki, dini zote Kibaki alizipatia fair treatment. Akaja baba akawa prime minister na Kibaki, hakuna dini ilipendelewa. Ameingia Uhuru Kenyatta, hakuna dini amependelea. Maajabu sasa ya Musa na Firauni. Hivi sasa tuna serikali ambayo inataka leta chuki za kidini. Wakristo kwa Wakristo, Waislamu kwa Waislamu, Waislamu ni Wakristo. Kivipi? Tega sikio. Wakristo walipiga kura makanisa yote, kweli si kweli? Lakini leo akialika Ikulu ni vikanisa maalum. Makanisa mengine yote yaonekana hayana maana. Ni sawa hii? Ni sawa. Katika Waislamu amechukua jamii moja peke yake, amepa vyeo kila mahali. Amesahau Turkana kuna Waislamu, Watiriki kuna Waislamu, Wakikuyu, Wajaluo, Wakamba, Kuria kuna Waislamu, Waarabu, Waswahili, Wahindi, Mijikenda kuna Waislamu, na makabila yote Kenya Waislamu wako. Lakini huyu bwana amechukua jamii moja Waislamu kwa baadhi kila mahali. Ni chuki hizi. Sasa mimi nasema hivi, tusichukiane Wakristo na Waislamu, tusichukiane Waislamu kwa Waislamu, Tusichukiane Mkristo kwa Mkristo. Hii njama tushaiona, tubakini kama ndugu kama zamani, na utawala huu Mungu auondoe mamlakani. Jambo lingine, nasikitika hivi sasa tumekosa Baba Care. Ilikuwa kuna Baba Care, ilikuwa ni medical cover. Kila Mkenya alikuwa anapata bima ya matibabu kuanzia maskini wa chini mpaka tajiri. Tumeikosa kwa utawala huu. Kwa hivyo nasema kwamba naomba Waislamu na Wakristo Kenya nzima, tumekuwa ndugu moja siku zote, tubakini hivyo hivyo na tuombe Mungu utawala huu Mungu atuondolee. Bei ya unga iko juu, unga wa ngano, unga wa sima, maharagwe, mchele, mafuta ya uto, mafuta ya gari, petroli, mafuta taa, ile chakula muhimu ya mwananchi wa kawaida ndiyo amepandisha. Aliomba siku 100, sasa omba mwaka mzima. Mwaka mzima wa kazi gani watu wanakufa na njaa? Nikimalizia nikae Mathayo 7:24. Yesu anasema, yeyote asikiaye maneno yangu ya ukweli na ayafuate atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba isianguke, maana imejengwa juu ya mwamba. Na yeyote asikiaye maneno ya ukweli, resolution nzuri kama hizi, na asifuate, Yesu anasema atafananishwa na mtu mpumbavu. Wajua kuna mjinga na mpumbavu. Mjinga huwa hajui, ukimjulisha si mjinga tena. Mpumbavu huwa hajui, kutaka kujua hataki, ukimjulisha mwapigana. Sasa Yesu akasema, yeyote asikiaye maneno ya ukweli na asiyafuate na ameambiwa ukweli kabisa, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, yakapiga nyumba ikaanguka, na anguko likawa kubwa, maana imejengwa mchangani, misingi yake si imara. Nasisitiza, amani ya yetu ya nchi ni muhimu. Baba akisema kaa, tunakaa. Akisema simama, akisema tembea, akisema rudi, akisema unga ishuke, rais wangu yuko pale. Nitakoma hapo. Nikitaka baba unisaidie kitu kimoja. Ile pesa ya subsidy ilikuwa ni bilioni 8. Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wakiweka 8 bilioni kila mwezi, mafuta ya gari, mafuta taa, chakula inakuwa rahisi. Huyu ameingia bilioni 8 ameondoa, ati anunua mbolea. Ataka mwaka mmoja wa mbolea. Mwaka mmoja una miezi 12. Bilioni 8 mara 12 mpesa ngapi? Yote ya mbolea hiyo. Salamu alaikum.
Haya, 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 haya. Wachana na.